Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah aliyetupa afya tukawa tuko hai, tukawa leo tumo ndani ya kufunga Ramadhani kwa siku ya kwanza. Basi nikaona tukumbushane vitu tuondoke navyo na tuwafikishie wenzetu. Ikiwa tumo ndani ya siku ya kwanza, basi tuwe tumejiandaa namna gani kwenda nayo Ramadhani, ili neema hii kubwa isitupite. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hurima khairaha faqad hurima, yule atakayekuwa amenyimwa kheri za Ramadhani akawa amekosa, hakupata kitu kabisa, imekwisha, ameondoka mtupu, huyu amenyimwa kweli kweli, amenyimwa kheri zote. Yani kwa lugha ya mtaani kama vile kusema afe mbali huko, huyu amenyimwa kweli kweli. Sasa kwa kuwa tumeipata siku ya kwanza, tuko hai, tuna afya, tunaelewa, hebu tujiandae kwa sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwito wa Ramadhani alituita kwa imani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwito huu unasomwa kila siku na Ramadhani vile vile kila mwaka inarudia, si ndio hivyo? Allah alitutambua, kwani mambo yote duniani si yanarudia rudia vile vile? Haya mambo yote tunakwenda nayo si yanarudia rudia, au kuna jipya? Yanarudia tu. Lakini Allah kwa kutujua, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumba mwanadamu ni dhaifu mno, tena ajula, mwenye haraka sana, kila kitu anakitaka haraka haraka. Kwa hiyo hata mambo muhimu kuna wakati anayasahau kwa ule udhaifu wake na zile haraka zake. Akatuwekea aya hii, anatukumbusha, enyi nyinyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga saumu kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mkifunga vilivyo mkajikinga na adhabu ya Allah, mkachukua kinga ya maisha. Wakati mkiishi mna kinga ya kuwasaidieni msifike kwenye adhabu. Maana maneno haya ni kwamba Allah anatutaka tuingie peponi tusiadhibiwe, ndivyo sivyo? Mtume ndivyo alivyotubainia, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa. Masahaba wakastuka, waman ya aba ya Rasulullah, nani atakayekataa ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo amekataa. Sasa saumu tukiifunga vilivyo, tunaambiwa tumekwisha chukua kinga. Yaani maisha yetu yote si tuna kinga kwa sababu ya saumu ambayo tumeifunga vilivyo. Tutakuwa tuna kinga ya kuwa tusiadhibiwe, ni kinga kabisa. Kwa maelezo hayo, hebu tusikilize hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, inapokuwa siku ile ya kwanza tu, usiku wa kwanza tu, ule usiku wa kwanza, si tayari tumeshaupita huo jana, kuanzia jana usiku wa Ramadhani, wa mwezi wa Ramadhani, sufidati shayatin, mashetani hutiwa minyororo. Mtume akaona abaini vizuri zaidi, wa maradatul jinni, na wale wababe wale katika majini. Kwanza amesema mashetani, manake jumla jumla, Halafu wale wababe vigogo wote nao wanatiwa minyororo majini. Wa ghulliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa. Usiku wa kwanza tu wa Ramadhani kuingia, milango ya moto imefungwa. Maanake sababu za kwenda motoni zimekuwa finyu. Sawa sawa. Na ndivyo waqiia kwa hali halisi mwezi wa Ramadhani tukishaingia kwenye somo tu utaona yale mambo ya kuwapeleka watu motoni yamekimbizwa, watu wanayakimbia. Halafu akaendelea Mtume akasema, falam yuftahu minha babun, haufunguliwi mlango wote Ramadhani nzima. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo inakuwa imefunguliwa, iko wazi, milango ya pepo iko wazi tayari. Falam yuftah minha, falam yughlaq minha babun, haufungwi mlango wowote. Maana yake sababu za kuendea peponi ziko nje nje ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hilo tunaliona waqiia kwa hali halisi, yani kiuhalisia. Ramadhani ikiingia, sababu za kwenda peponi kila mmoja anazikimbilia, na tunatakiwa kweli tuzikimbilie, si ndio hivyo? Halafu akaendelea Mtume akasema, wayunadi munadin kulla laila, na kuna mnadi wa Mwenyezi Mungu, mtu anayepiga mnada kila usiku anasema hivi, ya baghiyal khairi aqbil, we mtaka khairi kipindi hiki sogea, elekea huku. Kila mtaka khairi, khairi tayari hii hapa, yani khairi nje nje kwa lugha ya mtaani, sawa sawa. Wa ya baghi ya sharri aqsir, na we mtaka shari sasa hivi hebu punguza, kata, ondoka, achana nayo. Mnadi wa Mwenyezi Mungu anasema hivi, mtu wa shari hebu bana sogea huko, lakini mtu wa kheri ndio kipindi chako hiki, hiki ndicho kipindi chako. Akamalizia maneno haya, walillahi utaqau minan nar, na Allah amejiwekea kuna utaqau minan nar, watu watakaoachwa huru wasiingie motoni. Wadhalika fi kulli laila, hilo la kuacha kundi la watu wasiingie motoni kila usiku wa Ramadhani. Kila usiku wa Ramadhani Allah anaangalia, wewe wewe wewe, nyinyi wote nyinyi hamuingii motoni. Kila usiku kuna kundi linatengwa lisiingie motoni. Kwa hiyo saumu itatufanya tuchukue kinga, sawa sawa, tukimbilie kheri, ndio kipindi chake, ili tupate fursa tuachwe huru tusiingie motoni. Tumalizie hii, itatuweka sawa. Vipi tufikie hivyo? Msikilize Allah anavyosema katika surati Ali Imran aya 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Bwana wenu. Kuna kipindi kizuri cha kufanya haraka kama hiki kushinda hiki kipo? Kimbilieni msamaha wa Bwana wenu. Yaani Allah tumemkosea mwaka mzima, kwa huruma zake yeye anakuambia njoo nikusamehe, tena njoo mbio, njoo mbio nikusamehe. Ya Allah, mimi nimekukosea alafu wewe unaniita uje unisamehe. Ndio Allah huyo alivyo. Sisi tukikosana, yule mtu uliyemkosea ukimuona unaonaje? Si unahisi vibaya? Na yeye akikuona si anakukunjia uso? Allah umemkosea, anakwambia kimbia, njoo. Na mwito wa Allah anapokuambia njoo, ukimkimbilia, kwa hadithi al-Qudsi anasema waman atani yamshi ataituhu harwala, anayenijia anatembea kwangu, mimi namwendea mbio kumwambia wao njoo. Huyo ndio Allah anayetuambia kimbilieni msamaha wa Bwana wenu. Wa jannatin, na mkimbilie pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wa pepo kwa kila mtu ni upana wa mbingu na ardhi. Kwa kila mtu ana eneo kama hilo. Unamaliza hilo. Lakini hiyo yote uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale watakaochukua kinga Na saumu inakupa kinga. Tuchukue kinga ya mwaka mzima tukiwa tuko hai, tuwe tumekimbilia pepo ya Allah yenye upana huo. Jamani, maisha hata ukipewa miaka 100 duniani yanakwisha, yamaliziki, yanaisha. Na hiyo miaka 100 ukipewa, kuna mingapi ya mbele huko? Yani upo upo tu, hata kizuri ukioni tena. Vitu ulivyokuwa unavipenda vyote uviwezi tena huko mbele huko. Una kipindi fulani cha kuugua, una kipindi fulani umelala. Peponi hakuna kuugua, hakuna kulala, hakuna kuzeeka, hakuna kufa. Kwa nini tupoteze hili kwa sababu tu ajula, una haraka haraka? Ndio maana tunakumbushwa hivi, tuache zile haraka za kukimbilia kisichofaa, tukimbilie kinachofaa. Hawa watakaochukua kinga ili wakimbilie pepo, Allah akawabaini sifa hizo, na ndio Ramadhani ilivyo. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, wenye kutaka kinga kwa Allah wana tabia hii, huwa wanatoa, wana tabia ya kutoa. Wakiwa katika hali ya ukunjufu wanatoa, na katika hali ya madhara, shida pia, kipato kidogo pia wanatoa. Yaani kutoa ni sifa ya muumini pacha wake katika hali zote. Hakuna muumini alafu kutoa kuwe hakupo. Ima utatoa kidogo kwa kipindi fulani au utatoa sana kwa kipindi fulani, lakini kuwa hutoi si sifa ya muumini. Narudia, sio sifa ya muumini kuwa hatoi, sio sifa yake. Kutoa kupo kwa muumini kumeambatana na yeye. Sifa yao kubwa wanaotaka kujikinga huwa wanatoa katika hali zote mbili, ana kipato au hana, huyo atachukua kinga. Subhanallah, kumbe kutoa kunamfanya mtu achukue kinga. Ndiyo, kutoa kuna kutibu, kuna mtibu mtu anayetoa, tukiachilia mbali kumtibu aliyepewa. Kwa hiyo wote wametibika. Hata wanaoona tu wakati ule wa kutoa pia nao wanatibika, kwa sababu nao si wanajifunza kitu. Bwana angalia jamaa, usifikiri pale anapata kitu yeye akipewa akitoa vile, basi kwa ajili ya Allah, naye umemtibu yule vile vile. Kitendo cha kutoa kinatibu watu wote, na yule anayetoa anatibika zaidi kushinda wenzake. Kitendo cha kutoa kinamtibu mtu anayetoa kwanza kabla yule, kwa sababu nafsi huwa inashindana na wewe pale, nitoe nisitoe kabla, si ndio? Je, nitoe ngapi? Unaminyana hapo. Ukifanikiwa tu ukatoa, umeshapona kila kitu. Umo ndani ya mwili kutatengenezeka vitu utakavyoshangaa wewe. Umekuwa mzima, uko vizuri, tukiachilia mbali rehma za Allah atakazozishusha kwako kwa sababu ya kutoa, tukiachilia mbali baraka ngapi Allah atakazozirudisha kwako, kwa sababu ukitoa anakupa. Allah kwenye kutoa ameleta taswira moja ya ajabu, kama vile yeye ndiye mwenye shida. Anasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, yupi yule ambaye atamkopesha Allah mkopo mzuri? Allah muumba mbingu na ardhi anataka kukopeshwa? Hapana, hataki kukopeshwa. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, umkopeshe ili akupe sana. Kwa hiyo kuna kutoa ili upewe. Kama hutoi sasa unapewa vya nini sasa? Toa ili upewe zaidi. Tunatibika kwa kutoa, tunatibika kwa kupewa, tunatibika hata kwa kuona watu wanapofanya kheri. Allah akasema kuhusu watu hawa watakaojikinga, na Ramadhani ndio kipindi chake kizuri cha kujikinga, walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira. Ramadhani iko hivyo haiko hivyo? Unaambiwa hata aliyekutukana usimjibu, mwambie mimi nimefunga. Inakulea ili mwaka mzima uzoee tabia hiyo, uchunge hasira. Walkadhimina alghaidh walafina anin nasi, wenye kusamehe watu. Tunaambiwa ikifika Shabani watu wanaambiwa hawa wamesamehewa, ila huyu na huyu na huyu, huyu na huyu waache kwanza, huyu ana ugomvi na ndugu yake, huyu hataki kupatana naye, si ndio hivyo? Sasa tukiwa tuna tabia ya kusamehe, maana yake ni kwamba tumeingia katika watu watakaochukua kinga ya moto. Kusamehe ni kinga ya moto, ni kinga ya adhabu ya Allah.
Walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema. Aya imemalizika namna hii, kama vile umechukua vipande vya nyama ukaweka pilipili alafu ukakamulia ndimu. Mungu anawapenda wenye kufanya wema, maanake hayo aliyokutajia yote ni mambo ya watu wema na Allah anayapenda hayo. Haniambie, Mungu akikutangazia nimekupenda, hujachukua kinga wewe? Tuko pamoja? Lakini jamani, sijakuwa nimewazidishia muda, labda mnataka kutoka. Mungu amekutangazia mimi nimekupenda wewe, wewe umeshachukua kinga wewe. Walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, pia watu wanaochukua kinga ni wale ambao pindi akifanya mabaya sana au akadhulumu nafsi yake hata kwa dhambi ndogo ndogo, wakifanya hivyo dhakarullaha, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakamwomba Allah msamaha bwana wao. Hawa wanachukua kinga. Ramadhani inatukumbusha hilo. Ramadhani inatuwekea hali hiyo, mazingira hayo. Mtu amekosea amekosea huko, lakini bwana, hata mpaka Ramadhani bado nikosee, ya Rabbi nisamehe yote yaliyopita. Sawa sawa, eh? Ndivyo tunavyokuwa, ni kinga hii, ni kinga. Fastaghfaru lidhunubihim, tena ndani ya nafsi zao wanahisi, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kusamehe madhambi ila Allah, ya Rabbi nisamehe. Sasa wakiwa hivyo, Allah anasema wakawa na sifa ya namna hii, walam yusirru ala ma faalu, na wasio wenye kung'ang'ania matendo mabaya kuendelea kuyafanya. Kwa hiyo Ramadhani itatupa kinga, tunamwomba Allah msamaha, halafu tusing'ang'anie yale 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 yale, tusiwe hivyo. Sawa sawa, hali ya kuwa wanajua kwamba haya ni mabaya kung'ang'ania, wasing'ang'anie. Tukichukua sifa hizi, usiku wa Ramadhani ukipita, kama mmoja umepita hukusamehewa jana, siku ya pili unaambiwa wewe na wewe umo katika kundi. Tukienda na sifa hizi, usiku ukiingia, inshallah na sisi tumo katika makundi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tufanye juhudi ya ziada kwa maksudi, tukimhudhurisha Allah kwamba ni mwenye kusamehe, anatupenda na ameamua kutangaza kwamba mimi nitakuwa mmekusamehe wewe. Tuchukue kwa maksudi hilo ili tupate dhana nzuri kwa Allah. Unaingia usiku mmoja na wewe unaambiwa huingizwi tena motoni. Allah atujalie kuwa katika hao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.